Tulipoanza maombi, Mungu akaniambia ombea wizara zote. Wizara ya kwanza ambayo nilianza kuomba nayo ni wizara ya afya. Wizara ya pili ambayo Mungu alinipa ajenda ya kuomba ni wizara ya elimu. Wizara ya tatu ambayo Mungu aliniambia niombe, wizara ya kilimo. Jana na juzi na wiki yote hii ambayo tumemalizia jana, jambo ambalo liko linalovuma sasa hivi linalohiti ni kuhusu Wamarekani kutoa misaada ya chakula kwa shule zote za Watanzania, ambapo chakula hicho kuna kampuni moja Marekani inayowafadhili wakulima, alafu kuna viuatilifu vinawekwa kwenye chakula, wanapewa misaada wakulima wasambaze chakula. Ile kampuni inachukua chakula kwa wakulima, inataka ianze kutoa msaada Tanzania kwenye shule zote. Wakati kwa sababu maombi yameshatangulia, wakati Mungu amenipa ajenda hii, Bwana akanambia tabiri uambie watu wangu, ijapokuwa njaa itakuja miaka mitatu, lakini bado kuna muda wa toba na kupata nafasi kwa Mungu. Hiyo ajenda ilikuwa bado haijaingia. Namshukuru Waziri Bashe, sio kwa sababu ametaka, bali kwa sababu tunaomba. Akasema jana, akasema haikubaliki, hatuwezi kukubali. Kama ni chakula na sisi Tanzania tunacho. Kwa hiyo kama ni misaada yenu ya namna hiyo hatuitaki. Kama mnataka kusaidia, wasaidieni wakulima waliopo Tanzania, sio walioko Marekani. Alafu kile chakula kinaelekea viuatilifu vinapelekwa misaada shuleni. Kwa nini? Wanataka kueneza ushoga kwa njia ya chakula. Sekta nyingine ni sekta ya afya. Maana yake afya ni tumbo lako. Kwa hiyo unaathirika, unapewa vitu ambavyo vinaitwa hormones. Unapandikiziwa hormones za jinsia ya kike ili wanaume wakila wapate kutamani kuolewa na wanaume wenzao. Na mabinti wakiwa na umri mdogo waanze kutamanisha wanaume, yaani kubadilisha maumbo yao. Hapata kuwa na mtu mbaya duniani. Hiyo ni kampeni ya wazungu. Kwa hiyo zile hormones zinawekwa kwa njia ya chakula. Kila mtoto mdogo anayezaliwa anakuwa na makalio makubwa na hips na matiti. Japo ni mtoto mdogo wa miaka 7 anaanza kuota matiti. Hiyo ni kampeni niliyoiona mimi katika ulimwengu wa roho mwaka jana, nikawaeleza watu mambo yanaenda kutokea. Jamii iliyoharibika inalaumu wizara mbalimbali. Jamii iliyoharibika akili haijui kuomba. Sikiliza, watu wenye akili wanayatafuta mambo kwa roho. Unabadilisha ajenda wewe. Wewe ndio mwenye kubadilisha ajenda na kuweka kwamba leo hii rais anatakiwa aongee nini. Unaweka wewe maneno kwa rais kwenye maombi. Wewe ndio wa kuweka maombi kwa wabunge na spika wa bunge. Vikao vya bunge vikianza, unaweka maneno kwa maspika pamoja na kwa wabunge wote, hoja zao unazibadilisha wewe. Kwa nini? Mungu ameweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwa nini uliacha taifa lako? Kwa nini uliacha taifa lako bila kuweka walinzi kwenye kuta zake? Sasa ninapokuambia kwamba hawa jamaa hawana mpango mzuri na Afrika, msaada wetu sisi ni kwa Bwana. Sisi hatuna akili ya teknolojia, hatuna sisi. Wale jamaa kila siku wanashinda kwenye maabara kuharibu akili ya Mwafrika. Sasa kitu ambacho ni mtaji wetu sisi kama Waafrika ni Mungu. Kuwa na Mungu wa kutosha, kuwa na Mungu mwingi ni kuwa na Yesu na nguvu zake, ili hizo nguvu kuzishinda kwa roho, maana ni roho ya Antichrist. Pengine tukiomba kidogo, inawezekana jana waziri wa kilimo akatoa msimamo wake na kamati yake kukataa msaada wa hicho chakula. Lakini mkilegeza maombi, unashangaa baada ya uchaguzi chakula hicho kinatolewa usemi. Tumetuma watu wetu wabunge wameenda nje ya huko Marekani, wamefanya utafiti, tumegundua kwamba hivyo viuatilifu havina madhara, kwa hiyo pokeeni. Ukilegeza maombi, kiongozi yako mbele yako anabadilisha mwelekeo. Ukikaza maombi, anakuwa upande wa Bwana. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama, si vya siasa, Sisi wahubiri kazi yetu ni kuwapa hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ili kubadili nyakati na majira yaliyoamliwa na yule mnyama na yule joka na yule nabii wa uongo.
Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mbinga, watu wa Mbinga, hii ni neema kubwa sana iliyosaidia ninyi kuweza kuyasikia haya ambayo yanatokea kwenye madhabahu hii. Jana wakati tunaombea hapa, baadhi ya watu waliokuja ili kuombewa, nilitoa tangazo moja, nikasema kuna wachawi wawili walikuja eneo lile ambalo tulikuwa tumelala usiku mida ya saa 7:15. Alikuwa mmoja mtu mzima, mtu wa makamu kwenye miaka ya 60, alafu mwingine alikuwa ni kijana. Alafu wachawi wengine hawakuingia ndani, walibaki nje ya mlango. Kwa hiyo hatukuona nao, lakini roho naliona kundi la wachawi wengi. Sikukemea wala sikuomba, ila niliwapa onyo, nikasema kwa sababu mmekuja kwa mtu msiyemjua, nitawasamehe leo, lakini mkirudi mtazikwa. Kabla huu mkutano haujaisha mtazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hawajaja, nimewasubiria hawajaja, lakini kuna kosa moja ambalo linataka kufanya nichukue maamuzi jioni hii ya leo nikiwa hapa jukwaani, na haya maamuzi msinilaumu, nitakayoyachukua sasa hivi nikiwa kwenye jukwaa hii, maana niko tayari kwa lolote, wakati wowote, saa yoyote. Ukiona inakufaa kusogea hapa, sogea, fanya lolote, lakini nataka tumalizane jioni ya leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao wamelogewa biashara zao hapa Mbinga. Kuna watu watoto wao wamelogwa hapa Mbinga. Kuna watu walikuwa kwenye ndoa na zile ndoa zimevunjwa kichawi. Kuna watu walikuwa na biashara, zile biashara zimefilisika kichawi. Sasa leo nataka niweke waziwazi mambo ya wachawi yote, ili ukiona kama kwenye maisha yako yapo uweze kuchukua hatua jioni hii. Na nikwambie, sitaki tu kwa sababu wachawi wa Mbinga sasa hivi wananiogopa, wanasema pale ni pamoto, lakini wewe hawakuogopi kwa sababu wanajua wewe ni mtu wa kuchezea. Sasa mimi nataka ninunue kesi yako. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna mambo ninataka nikwambie ili wachawi wa Mbinga wote wasikuchezee. Sema amen. Haleluya. Nataka nitoe siri zote na nitakutajia baadhi ya madhabahu zilizopo hapa Mbinga zinazooperate masaa 24. Mnaona hii barabara inayopandisha juu, hii barabara hii, Watu hamjanisikia. Mnaiona hii barabara inayopanda juu? Wangapi wanaiona? Nyosha mikono juu. Mnaona hii barabara inayopanda hivi? Basi hii barabara na haya maduka yote yaliyopo kwenye hii barabara, kawaulize faida zao, huwa wanapata shilingi ngapi? Kawaulize faida zao. Uliza watu waliowekeza hii barabara ya lami kuanzia chini pandisha juu, waulize biashara wanazozifanya, faida zao wanapata kiasi. Alafu wakishakupa jibu, njoo niulize mambo yanayoendelea hapa kuanzia saa 7:30 usiku kwenye barabara. Alafu mnajifanya eti wajanja wa Mbinga. Wajanja wa Mbinga. Wajanja wa Mbinga. Uliza tu. Kuna watu wana biashara isiyoeleweka hapa Mbinga, lakini wana pesa isiyohesabika. Wako hapa Mbinga. Niliwaambia msirudi kunichezea, nitawataja majina yenu. Nitataja majina ya wachawi wa Mbinga kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini wametii sauti yangu, hawajaja leo. Hawajaja leo. Ningewataja waziwazi, ningewataja waziwazi, lakini kwa sababu ya wananchi wa Mbinga wasio na hatia, nataka nikupe njia ya kupona ili msiwe kwenye mateka ya kuteswa na wachawi. Wewe unafanya biashara, unafikiri biashara ni hiyo? Muulize Marekani kama anafanya hiyo pesa, biashara unaifanya wewe. Muulize Ujerumani, tafuta pesa ya Kijerumani, tafuta ile rupia ya Uingereza, itafuta ile rupia, pelekee mganga, atakwambia ile ni nini. Unafikiri unaambiwa serikali haijui dini. Serikali haijui dini, mbona unaambiwa Mungu ibariki Tanzania? Mungu yupi aibariki Tanzania? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niseme maneno machache, alafu nitawapa tahadhari baadhi ya watu wa Mungu mlioko hapa Mbinga, bila kujali dini yako, namna ya kufanya kwenye duka lako au kwenye biashara yako, ili usichezewe na wachawi. Jambo la kwanza, nataka kwanza nikufundishe hiki kitu ili ukielewe. Jambo la kwanza, mwanadamu ana sehemu tatu. Mchawi anaroga sehemu moja. Ngoja nikutajie. Mwanadamu ni roho. Hakuna kaburi zinapozikwa roho. Makaburi yote tunayoona zinazikwa miili ya watu, sio roho za watu. Roho haizikwi. Ndio maana babu yako aliyekufa mwaka jana ulimzika wapi? Hebu taja ulipomzika. Tajeni tu. Ulimzika babu yako aliyekufa mwaka jana, ulimzika wapi? Haya, kama umemzika Ruvuma, ukienda Arusha ukimwita anakuja. Ulize watu wanaoabudu mizimu. Uongo ukweli? Babu yako kama amezikwa Dodoma, ukienda Dar es Salaam anaweza kutokea usiku, si ndio? Kwa nini? Roho haizikwi. Unaozikwa ni mwili, roho haizikwi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya biashara kwa kutumia roho ya ndugu yako aliyewahi kufa. Unasema unajuaje? Unajua maana ya majina ya ukoo? Kwa nini mnapewa majina ya ukoo? Unajua kazi ya majina ya ukoo? Kuna mtu akiomba akishindikana, wanaenda kwenye kaburi la babu yake, wanaita ule mzimu wa babu yake, wanamletea ule mzimu, unaingia ndani yake, alafu wanautumia huyo kumpiga. Mwisho wa siku unashangaa, nimezunguka waganga sijafanikiwa. Hapana, wanaokutafuta wana nguvu kubwa kuliko ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri. Huwezi ukamloga mtu kama ndugu yako hajakupa ushirikiano, kama ndugu yake hajakupa ushirikiano. Nitakueleza vizuri, twende pole pole, utanielewa. Ngoja nikwambie, tunapoambia vunjeni madhabahu hamuelewi. Tunataka tuwaambie kitu gani kilichozikwa kwenye ardhi hii. Wakati Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalilia kutoka chini ya ardhi, alifikiri wanatania.
Alifikiri wanatania. Sasa nisikilize. Uchawi umegawanyika sehemu nne. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uchawi wa kwanza unaitwa uchawi wa matunguli. Huu ni uchawi wa kutumia ilizi. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara ukauza 100,000 kwa siku, halafu ukianza kuhesabu unashangaa umeuza 30,000, 70,000 haipo. Kwa nini? Kuna jirani yako ana tunguli, ana ilizi, kuna kitu anakifanya. Uchawi wa pili unaitwa uchawi wa mizizi. Huu ni uchawi wa kutumia dawa. Wako wataalamu wa dawa, anaamka saa 11 anachimba shimo mbele ya fremu yako, anafikia mzizi. Ngoja nikwambie, hakuna mteja atakayepenya kuingia kwenye hilo duka mpaka unakufa. Kuna duka mkiamka asubuhi mnakuta limeshafunguliwa, mnajiuliza jamaa anaamkaga saa ngapi? Mkiamka mnakuta kishafungua. Kumbe ameambiwa anapofungua duka au anaingia kinyume nyume. Anaingia kinyume nyume. Kwa hiyo akiamka wakati wewe umeshaamka utamgundua. Alafu kuna uchawi wa vitabu. Mtu anasoma kitabu unakuwa kichaa. Kama umelewa pombe kwa kusomewa vitabu, huwezi ukaiacha pombe, huwezi ukaiacha mpaka unakufa, huwezi ukaiacha. Alafu kuna mtu ana uwezo wa kuandika maandishi akasema, akaandika huyu mwanamke hataolewa mpaka anakufa. Alafu akachukua yale maandishi akayatupa baharini. Alafu akasema bahari ikikauka utaolewa. Wewe unatafuta hela wakati umeandikiwa kufa maskini, unatafuta hela utaipata wapi? Unaposema hapa biashara haiendi, mwingine anakuja hapo biashara inaenda. Kwa nini? Umeandikiwa nini? Umeandikiwa nini kwenye vitabu? Kwenye uchawi, wachawi wamekuandikia nini kwenye vitabu vyao? Uchawi wa mwisho ni uchawi wa majini. Huu ni uchawi unaotumiwa viumbe. Sasa mimi nataka nikuonyeshe uchawi ndio mbaya sana kuliko uchawi wowote ule. Sema amen. Haleluya. Na uchawi unaowatesa watu wa Mbinga ni uchawi wa mizimu. Kabla huu mkutano haujaisha, kama kuna mtu anatumia uchawi wa mizimu, atadhihirishwa waziwazi. Yaani atadhihirishwa waziwazi. Unajua kuna watu unapokuwa unaongea unafikiri unatania. Yaani kuna watu unapokuwa unaongea unafikiri unatania fulani. Sasa ngoja mchezo mtauona. Yaani leo hatuongei, leo tunataka tufanye vitendo. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Leo nataka tufanye kwa vitendo mjione. Leo nataka nikuonyeshe leo kinachofanyika hapa ni vitendo. Utaona misumari inatoka kwenye maduka ya watu. Yesu hamjui. Wewe subiri. Unaambiwa jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Sasa leo ndio utaona hilo jina linafanya nini Mbinga. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Roho zipo za aina nyingi. Kuna malaika wa nuru, lakini pia kuna malaika walioasi. Malaika walioasi wanaoishi baharini wanaitwa majini. Malaika walioasi wanaoishi angani wanaitwa mapepo. Malaika walio zile roho zinazokaa makaburini zinaitwa mizimu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapozaliwa, kabla hujatoka tumboni, huwa umekwisha kununuliwa. Huwa umekwisha kununuliwa aidha na Mungu au na shetani. Na ukishanunuliwa unawekewa mikataba na maagano.
Ndiyo maana Mungu alimwendea Yeremia akamwambia, kabla hujazaliwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Hata kama kuna wachawi hawatakugusa, hata kama kuna waganga hawatakugusa, maana nimekutenga tangu tumboni, maana nimekuandaa tangu tumboni. Mizimu ilipokutafuta tumboni naliizuia, majini yalipokutafuta tangu tumboni naliyazuia. Sasa nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
Ulishawahi kuona mtoto anazaliwa alafu anaanza kulia, anaanza kulia, unaambiwa mpeleke kwa babu yake akampe jina. Wakimpa jina na nyamaza. Umewahi kuona hiyo?
Kabla hujazaliwa, ile mifumo ya utaishije duniani inakuwa imekwisha kuratibiwa. Ile mifumo inakuwa iko tayari imekwisha kuratibiwa. Kwa hiyo unapokuja duniani unakuja kudhihirisha aina ya agano uliowekewa tumboni, aidha na mizimu ya kwenu au na Mungu kama Mungu amekukusudia. Ngoja nikwambie, injili hii kwa uwezo wake mkubwa na kwa neema yake kubwa iliyoko hapa itakuacha na hali hiyo. Kwa nini? Umeandikiwa hivyo, umeandikiwa hivyo na utabaki na hali.
Ngoja niwaulize swali. Wangapi walishawahi kuona watu matajiri wanacheza bao? Nyosha mkono. Ulishawahi kuona tajiri anacheza bao? Anacheza draft? Nyosha mikono juu. Mtu mwenye, yani mtu tajiri, ushawahi kuona anacheza draft? Huo muda upate wapi? Huo muda atakupata wapi? Huo muda ataupata wapi?
Kwa sababu hata hizi TV tunazoziangalia Wachina wametengenezea sisi. Wachina hawaangalii TV. Wachina wanashinda maabara. Wamekuletea Tecno version 1, wanaweza kuletea Tecno Pro Mark 2, wanaweza kuletea Tecno wakiwa kwenye maabara, wanaleta Tecno. Lakini watoto wa Mbinga wakiwa wadogo wanaangalia mauno ya Zuchu kwenye video kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watoto wako wanaangalia viuno vya kina Diamond na kina Zuchu.
Unafikiri kuna namna utapona? Unafikiri kuna namna utapona? Utaanzia wapi kupona? Sasa nisikilize.
Unapozaliwa, maelekezo utaishije duniani yanawekwa kwenye nafsi. Nafsi yako inabeba mwafaka wa maisha yako, na yale maisha unakuwa umeandikiwa A to Z.
Hebu watu wote wa Mbinga tuseme A to Z. Rudia tena. Sasa angalia, mtu akitaka kujua maisha yako anaenda kupiga ramli, anajua huyu baada ya miaka miwili atakuwa tajiri. Amejuaje? Eti amejuaje? Mtu anajuaje kwamba wiki ijayo utakuwa tajiri au mwaka ujao utakuwa tajiri? Anajuaje? Anajuaje? Sasa nisikie, kuna sehemu maisha yako yameratibiwa
na mtu yeyote anaweza kujua hatima yako. Akiingia kwenye nafsi yako anaona madhabahu inapokuwa imesimama inaamuru uolewe usiolewe, inaamuru ufanikiwe usifanikiwe, maana ile madhabahu inakuwa imebeba hatima.
Na ngoja nikwambie, hakuna agano au madhabahu isiyohusisha damu. Ndiyo maana huwezi kutoka hapo, ukicheza unakufa. Ngoja nipe mfano. Uchawi wa kimataifa, kuna madhabahu ya mtu mmoja na kuna madhabahu za kitaifa. Umenielewa sawa sawa?
Kama nchi
imeandikiwa kuwa maskini, ukileta maendeleo unakufa. Watu hawajanielewa.
Kama nchi imeandikiwa umaskini, Ukiweka sera za maendeleo unakufa.
Hamtanielewa.
Huwezi ukabadilisha mfumo wa nje bila kushughulikia madhabahu ya ndani inayozalisha mfumo ulioko nje. Unapoona mtu ametajirika, si swala la biashara, kuna maagano ameyafanya katika ulimwengu wa roho mahali, na ndiyo maana wakati biashara yako inayumba, yeye anafanikiwa. Wakati wao unaona mambo hayaendi, yeye anaona yanaenda.
Tumeelewana sawa sawa? Haleluya, haleluya. Sasa wakati mwingine ungesema watumishi, mungekuja na pesa mkatugawie ili tufanikiwe. Ukipewa milioni 10 sasa hivi, baada ya wiki moja utakutwa na shilingi 10,000 na hautajua zinaenda wapi, kwa sababu wewe unafikiri pesa ni karatasi.
Kwa sababu mifumo ya kiagano huna wewe, huna mifumo ya kiagano. Lazima zijengwe madhabahu za Bwana, lazima zijengwe madhabahu za Mungu
ili kuhakikisha kwamba unasimama kwenye nafasi yako. Sasa ngoja nimalize nikueleze mambo machache. Kinacho control nafsi ili kukuletea vitu unavyotakiwa kuishi, vinavyokuletea ni nafsi na mawazo yako. Na maanisha hivi, mawazo yako ndiyo yanayokuamulia wewe ufanye nini. Mawazo yako, nafsi yako, ndani yake kuna kitu kinaitwa fikra na mawazo. Kwa hiyo huwezi ukabadilisha kuwaza bila kubadilisha mfumo unaozalisha hayo mawazo. Hakuna wazo lililoko nje na agano lako litakalofanikiwa kupenya kwenye maisha yako ulifanyie kazi. Hakuna kitu kama hicho. Na ndiyo maana ukicheki watoto wa mataifa ambayo wanajielewa ni tofauti na mawazo ya mataifa ya watu wasiojielewa. Kwa nini? Namna wanavyowaza na namna wanavyofikiri ni vitu viwili tofauti. Sasa niambie, mawazo yanapatikana wapi? Mawazo yanatokea wapi? Eneo lolote huwa lina lango la mji. Kama ulishawahi kufika sehemu, wangapi wanajua kitu kinachoitwa lango la mji? Ulishawahi kusikia lango la mji? Lango la mji. Kuna nyumba unaambiwa hapa nyumbani huruhusiwi kuingia baada ya saa 12 jioni ukiwa umejitwisha maji. Hilo linaitwa lango la mji.
Lango la mji maana yake linaonesha ufalme ulioteka eneo lile. Ni ufalme ulioteka eneo lile. Kwa hiyo kunakuwa na madhabahu imechimbiwa mahali. Ile madhabahu ndio inayoamua watu wa Mbinga mkaeje. Ile madhabahu ndio inayoamua watu wa Ruvuma mkaeje. Na kama umezaliwa kwenye ukoo fulani, kunakuwa na madhabahu inayoamua aina ya maisha ya ukoo huo. Hauwezi ukatoka kwenye mfumo huo bila kubadilisha mawazo.
Ndiyo maana kuna magonjwa huwa yanauandama ukoo fulani. Unakuta baba alikuwa na kisukari, mtoto naye akija naye anapata kisukari, mjukuu naye akifikisha umri fulani anapata kisukari. Au unakuta kuna ugonjwa fulani unaotembea kwenye ukoo mzima. Kwa nini? Kuna kitu kilikuwa kimeandikiwa kwenye madhabahu zile.
Sasa huwezi ukaishinda ile madhabahu za kichawi bila kuhakikisha kwamba umebomoa mifumo kwanza.
Sasa ile mifumo unaibomoaje? Ngoja nikuonyeshe. Jambo la kwanza unaotakiwa kufanya.
Jambo la pili nitalisema mwishoni, tutakapokuwa tunaombea watu ambao hawataki kusumbuliwa na roho za kichawi. Nitalisema mwishoni. Nataka tu nikupe tahadhari. Jambo la kwanza, ondoka kwenye maisha ya kufikiri. Achana na fikira zako, achana na mawazo yako. Kwa hiyo uishije? Unatakiwa uanze kuishi kwa roho. Sasa huwezi ukaishi kwa roho kama hujaokoka, kama hujui huyo roho ni nani. Kwa sababu unapoishi kwa imani, unapoishi kwa mawazo ni tofauti na mtu anaishi kwa imani. Sasa nisikilize, unapoishi kwa imani unaishi nje ya mawazo yako, unaishi bila kufikiri fikiri, kwa sababu wachawi wanapoenda kupiga ramli wajue unawaza nini, wanashangaa huna wazo ulilonalo. Umenielewa sawa sawa? Unapopata 100,000 unafungua biashara ya milioni 1. Wachawi wanajiuliza una 100,000 halafu unawaza kufungua biashara ya milioni 1. Unasema yuko Bwana wa majeshi atasimama hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Ndiyo maana yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alipoenda kwa waganga, wachawi wakatangulia kwa mganga. Walipoenda hospitali, wachawi wakatangulia hospitali. Yule mama akajua, ninapowaza wachawi wanafuatilia nawaza nini, ninapoota ndoto za mafanikio wananiingizia ndoto za mauti. Yule mwanamke akabadilisha mawazo, akasema sasa nitagusa pindo la Yesu ambalo hakuna mchawi anayejua pindo linaachilia dawa. Hakuna mchawi aliyekuwa anajua pindo linaachilia uzima. Mafanikio yako yasitokee kwenye mifumo ya maisha. Bomoa madhabahu, bomoa mawazo, vunja fikra, kimbilia kwa Yesu ili maisha yako yatokee mbinguni. Kila unachokifanya kiwe kimetokea kwa Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninyi watu wa Mbinga, sasa kuna jambo moja hapa ambalo pia tunatakiwa tulifanye, na hili jambo ambalo limekuwa la muhimu sana. Hebu nyosha mikono yako juu kwanza. Kuna maneno nataka niyatamke. Unajua Mungu akisema jambo usidharau. Nyosha mikono juu. Ripo sika rapa shete. Ripo sika rapa teke siko. Ripo saka. Ripo sika raka shete. Yako maneno yaliyoandikwa sehemu na ndiyo yanayoongoza maisha yako. Yako maeneo hapa Mbinga, hili eneo unaloliona, yako maeneo, yako maeneo, yako maeneo yaliyoshika maisha yako, yanayoongoza maisha yako. Yako maeneo hapa Mbinga, yako maeneo hapa Mbinga, yako maeneo hapa Mbinga. Ewe Mbinga nisikie, ewe Mbinga nisikie. Ripo sika rapa seke riko ripa teke siko. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ripo saka. Mizimu yote ya Mbinga sasa, mizimu yote ya Mbinga, mizimu yote iliyoko kwenye mji huu inayosumbua watu, inayosumbua watu, inayosumbua watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wote wa Mbinga, wafanyabiashara wote wa Mbinga, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako nisiyejua chochote, lakini wako maadui
Nisiowaona kwa macho, wanaofuatilia maisha yangu, walioandika habari zangu kwenye fukwe za bahari, waliopeleka taarifa zangu kwenye njia panda, ninakuomba Bwana, kwa neema yako ya pekee upeleke moto kwenye biashara zangu, upeleke moto kwenye madhabahu zote, madhabahu za kuzimu zilizokamata maisha yangu, peleka moto, peleka moto Bwana kwenye madhabahu zote zilizoshika maisha yangu kwa njia ya uchawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa weka mkono wako kwenye paji la uso. Nataka nikuwekee kitu kingine ili mtu aliyekuroga ukikutana naye asikuone uso. Shika hapa hivi. Shika hapa hivi. Nataka nikupe kitu ambacho mtu aliyekuroga akikuona hawezi kukuangalia hivi macho. Rapa siko rapa. Ripo tekesika. Hebu safisha uso wako. Sema na utajitakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninajua mtumishi wako anayenisikiliza, iko neema iliyomfunika, iko neema iliyomfunika. Asichezewe na nguvu za giza. Watakapotuma mapepo, watakapoita mizimu iliyokufa, aidha ni babu yako au ni bibi yako, haitafanya kazi tena, haitafanya kazi tena katika jina la Yesu. Hicho kilichokamata, kilichokamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Ripateke rapase, hiyo misukule inavunjika, hiyo nguvu iliyowekewa inavunjika. Vijana wenye nguvu waliochukua msukule wakija kwako wakutane na moto, wakutane na moto kila mahali ilipotunzwa hiyo misukule, tunatuma moto, tunatuma moto. Rapasika, repesika kwa jina la Yesu Kristo. Rapaseke, rapateke, raposaka, yakasaka, yama, rapate, ukafunguke, ukafunguliwe kwa jina la Yesu, ukatolewe kwenye mateso, ukaondolewe kwenye madhabahu, rapaseke. Sasa nisikilize, tutaomba jina lako, tutaomba jina lako baada ya mkutano huu. Sasa hivi kuna watu ambao majina yao yamebadilishwa. Yaani wewe unaweza kuwa na, kuna watu wanaota ndoto alafu wanakuwa wanaitwa jina, unasikia jina lako usiku unaitwa, usiku unaota ndoto unasikia mtu anakuita. Manake kuna watu ambao huwa wanakupitia usiku wa manane. Sasa operation hii tunajua itatuweka kwenye hali ya hatari, lakini tuko tayari kwa lolote. Tunataka Mbinga ipone. Wachawi wanajua kinachoendelea huko kwenye madhabahu zao. Kama kuna ndugu yako mchawi, mpigie simu, muulize ni kitu gani kinachoendelea huko aliko. Hebu wewe ambaye sasa unahitaji jina lako liendelee kuwashiwa moto, lete jina lako hapa sasa ili tuendelee na hiyo operation.
Hao watu wanapita, andika jina na namba ya simu. Tutakuwa tunaendelea kuombea mpaka ufanikiwe, mpaka uolewe.
Yata.
Kama hujaolewa, Mungu atakupa mume tu. Lazima. Tunajua mpango wa shetani, tunajua madhabahu uliojengewa ili usifanikiwe. Kwa hiyo njia pekee ni kuwasha moto, moto wa madhabahu usikome. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza, nikapewa mwanzi kama fimbo, nikaambiwa inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao waabuduo humo.
Maana yake wewe ni hekalu la Mungu. Sasa inategemea kuna madhabahu gani. Hiki ni kipimo, injili hii ni kipimo. Kwa hiyo inakuja kama mwanzi, kama fimbo ya chuma ya Yesu, inaipima madhabahu. Madhabahu maana yake ni makao ya Mungu. Sasa pengine Mungu hayupo, anakaa shetani, yanakaa majini, ni lango la wachawi, ni lango la mapepo. Leo hii kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Baada ya hiki kipimo, hiki kipimo kinapita kwenye madhabahu, kwenye moyo wako, kwenye moyo wako ni madhabahu. Wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni hekalu la Mungu. Hawaabuduo humo ni wakina nani? Ni misukule. Wanaoabudu ni wakina nani?
Yes.
Ni chuma ulete. Nani anayeabudu ndani ya hiyo madhabahu? Ni majini. Ni nani anayeabudu? Tumekuja kuibomoa madhabahu hiyo. Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka uandikwe jina, tuendelee kuomba kwa ajili ya jina lako, ili wale wanaoandika wakuone. Nendeni mpaka sokoni, hata kama mko kwenye biashara zenu, waandikeni majina.
Andike
Waandike na huyo ananyosha mkono hapo, andika jina, chukua namba ya simu. Tunakwenda kuwasha moto magharibi mwa Mbinga na mashariki mwa Ruvuma na kaskazini na kusini, lazima kieleweke. Unajua ni kwa nini mtumishi aliposema ya kwamba watu wamekunenea jina lako wakalitupa baharini, wakaenda mpaka ziwa Malawi, wakatupa ile karatasi ukazikwa baharini. Yule mganga akasema hataolewa, siku akiolewa hii bahari itakuwa imekauka, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana leo tumekuja kwa ajili yako. Maana yake injili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, ili Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Yesu akutoe kwenye bahari, kwenye milima, kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa. Umefichwa kwenye miti mikubwa, njia panda imezika nyota yako. Wengine wanasema nyota ile ni baraka yako imezikwa. Ngoja nikwambie, wana wa Israeli waliwekwa utumwani Misri. Nyota ya Israeli ni ya kifalme ambayo baba yao ni Ibrahim alikuwa ametamkiwa, wewe ni baba wa mataifa. Lakini walipopelekwa Misri kwenda utumwani, angalia, wakati Mungu anawapeleka utumwani, shetani akasema si tu utumwani, bali yule joka lazima awe awatumikishe.
Yes.
Walipofika Misri wakatumikishwa na yule joka wa Farao. Ndio maana Mungu alipoona uchawi wa Farao ni wa nyoka, akampa Musa nyoka, akamwambia hii fimbo ni nyoka, ukiitupa chini nyoka za Misri zote zitaliwa. Na leo hii Yesu Kristo akasema ile Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 18 na wa 19 anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka ile jangwani, kadhalika mwana wa Adamu naye ameinuliwa, ili kila mtu amtazamaye apate kupona. Maana yake nyoka zote zinazokuuma usiku, nyoka zote kwenye vichomi, nyoka zote matumbo yasiyozaa, nyoka zote leo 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 hii, hebu wasiozaa wapite mbele. Wewe ambaye hujapata mtoto, wasiozaa, matumbo yote yasiyozaa, wale ambao hawajaolewa wote wapite hapa. Wale ambao biashara zao zimeshikwa na chuma ulete, leo leo Yathani, yule joka anayeotea kwenye mito anakwenda kuanguka.
Yes. Ripotekesika.
Anakwenda kuanguka.
Landa rabasikiripo shata.
Kabla sijaachilia message niliyo nayo, kabla sijaachilia message niliyo nayo nitakayoachilia kwa muda wa dakika 45, nataka tung'oe nyoka wote wa sumu walioyauma maisha yako, nyoka wa sumu wote waliouma biashara yako, waliouma ndoa yako, waliouma maisha yako, waliouma elimu ya watoto wako, waliouma afya.
Robosika. Yes, Lord. Rapati.
Kila leo ni kwa mganga, kila leo waganga wanakula pesa yako. Tunakwenda kunyofoa nyoka wote. Nyosha mkono wako juu kwa ajili ya kunyofoa nyoka.
Yes, kiripota karadesiko.
Tunanyofoa nyoka wa moto, nyoka wote wa moto waliouma maisha yako leo tunawang'oa
Lapesi. Yes, Lord. Wote wananyofolewa katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Paka ndani yake. Paka ndani yake.
Jina la Yesu, ondoka kwenye tumbo, ondoka kwenye mwili kwa jina la Yesu.
Toka mara moja. Ondoka mara moja. Ondoka kwenye kifua.
Toeka, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Wewe uliyekaa, uliowekwa hapo, toka. Toka hapo ulipokaa.
Wewe nyoka uliyefanya maagano na mwanamke huyu, uliyefanya maagano kwenye ndoto, hata anaota na lala mwanaume usiku, kwa jina la Yesu maagano yote yanavunjika kwa jina la Yesu.
Landa ripasaka. Lepetiko sheke. Landa ribo. Lepateke. Landa rapateke. Toka. Ondoka mara moja. Ondoka mara moja. Tunakuamuru.
Maagano yote yanavunjika kwa jina la Yesu.
Tunakuamuru. Achia. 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 Achia maisha yake.
Tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako, uhuru wa watoto wako, uhuru wa maisha yako, chini ya ugandamizi.
Rapateke sika. Achilia. Achilia familia yake. Achilia familia. Achilia familia. Achilia familia. Achilia familia.
Shetani, shetani, majini, majini kwa aina zenu hamwezi kuwatesa watu wa Mbinga kwa jina la Yesu.
Repateke sika. Repateka. Rapateka. Achilia. Achilia sasa. Toka hiyo madhabahu. Tunaivunja.
Uchawi kwa jina la Yesu hamtawatesa watu wa Mbinga kwa jina la Yesu.
Tunaivunja. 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 Tunaivunja hiyo madhabahu. Tunaivunja hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu uliyojengewa kwenye biashara yako, hiyo madhabahu uliyojengewa, kuna nyoka inapita, kuna mtu nyoka inapita. Mungu ape macho ya kuona. Mungu ape macho ya kuona. Kuna kitu umewekewa, kuna kitu kinapita, kinapita, kinapita na hujui chochote, na hujui chochote. Ripo taka rapasika, ripo teke siko rapataka, riko seke, ripo teke siko rapa, ripo teke sakatara, ripo taka seke ripo, rapaseke rira, ripo sakaraba, ripo teke sika, kuanzia kwenye miguu hadi kwenye utosi.
Operation ya Bwana, operation ya Bwana inapita. Operation, Mungu anafanya operation, Bwana anafanya operation katika jina la Yesu, katika jina.
Operation ya Bwana inapita, inapita kuanzia kwenye duka lako hadi kwenye familia yako, kuanzia kazini kwako hadi nyumbani kwako. Uwezo wa Mungu ukatembee, uwezo wa Mungu ukadhihirishwe, uwezo wa Mungu ukaonekane, watu wa Mbinga mkafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Pigia Yesu makofi, haleluya.
Yes, shangilia.
Mambo haya ni roho, roho zinajua.
Yes Lord.
Sasa uko huru. Piga kelele, shangilia, sema Yesu, sema Yesu kwa sauti.
Yes, yes, sarapati sakata.
Sijasikia. Piga kelele, sema Yesu, Yesu, Yesu.
Yes, Yesu, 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 Yesu. Simameni wote mshangilie huko. Simameni Mbinga mmeshinda. Simameni mshangilie. Yesu, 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 Yesu. Kumbuka Yeriko walishangilia, ukuta wa Yeriko ukaanguka. Ukuta wa Yeriko ulianguka kwa watu kushangilia. Unaposhangilia ushindi, ukuta unadondoka mpaka nchi.
Sasa nataka niseme neno kwa dakika 45 na wewe.
Yes.
Najua sasa utasikia, maana madhabahu zimekuachia. Ninajua madhabahu zimekuachia. Niseme neno kwa dakika 45 litakalokupa nguzo imara kwenye maisha yako ya kila siku. Keti, keti tu, tulie. Nisikilize kwa makini. Kampeni hii ya mkoa kwa mkoa kuombea uchaguzi wa mwaka 2010, 2024 na 25, pamoja na kuihubiri Injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho, pamoja na kuifanya Tanzania, kuidhirisha au kuitawaza Tanzania kama mzeituni wa Mungu, ambapo Tanzania liko sanduku la agano la Injili ya kweli ya Kristo. Haya mambo matatu yametupa mzigo kuja kwako kuleta habari hizi za machozi, habari zinazoleta maombolezo. Bwana akaniambia kila mkoa weka nyumba ya maombi ili waombolezao wakutanike hapo kila wiki, kila wakati watakapojipangia waombe, bila kujali dini zao wala madhehebu wala tofauti zao. Ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale watu wa Mbinga ambao waliyapokea maono Ya neno hilo ambalo Bwana aliweka kinywani mwangu, wakajenga mahali pa kuanzia kama nyumba ya sala kwa mataifa yote, mahali pa kuomba kwa ajili ya ukanda wa kusini wa mkoa wa Ruvuma. Baadaye nitamleta mwenyeji, atatoa maelekezo mahali pale nyumba ya sala ilipo na utaratibu wa maombi ni saa ngapi na wanakutana siku gani. Kiongozi atakuja aseme baadaye. Ninakualika uwe mmoja kati ya watu wenye uzalendo, uwe mzalendo kiroho na kijamii. Uzalendo wa kwanza ni wewe mwenyewe kujipenda, kujipenda roho yako usiende jehanamu. Huo ni uzalendo wa kwanza, kuipenda roho yako ili usipeleke roho yako jehanamu. Uzalendo wa pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Uzalendo wa tatu ni kumpenda Mungu. Sasa Mungu yuko katikati ya taifa lake, watu wake, jamii yake. Watu waliobeba ajenda za watu wengine ndio waliofanikiwa. Siku zote mtu anayetafuta maisha kwa ajili ya familia yake hawezi kuwa mtu mkuu, hawezi. Leo hii Marekani haihangaiki na uchumi wake, inahangaika na uchumi wa mataifa mengine. Haihangaiki na uchumi wake wala haihangaiki na sera zake, inahangaika na mataifa mengine. Kuna watu kama wakina Nelson Mandela, nafikiri walishakuwa marehemu, waliohangaika kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu kama wakina Julius Kambarage Nyerere waliohangaika kwa ajili ya wengine. Yesu alikuja kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yake. Maana kama ni kwa ajili yake alikuwa kwa mbinguni, ni mwana wa Mungu, lakini akaja kwa ajili ya wengine, akasema yamfaa mtu mmoja afe na si taifa zima kupotea. Ni wangapi wanabeba ajenda za watu wengi? Ukibeba ajenda ya taifa utapungukiwa pesa. Ukibeba ajenda ya wilaya ya Mbinga utapungukiwa. Ukiwa unaipeleka Mbinga kwenye maombi kila siku, ukiombea wamama na mabinti na vijana, ukimlilia Mungu, machozi yako yasitoke, yasikauke. Wakati mwingine unafunga siku tatu, unaweza ukawa unakunywa uji tu, unaombea vijana wa Mbinga, unamwambia Mungu, vijana, hili ndio taifa letu Bwana. Angalia vijana namna walivyo, akili zao ni za kurukaruka tu. Shetani amewachezea, amebeba kizazi chetu. Vijana wenye nguvu wametwezwa nguvu, hawaipendi nchi yao. Unaweza ukaona hata mitaro inaweza ikaziba hapa, hakuna vijana wanaoweza kujitolea, hakuna. Mitaa inaweza ikabomoka na mafuriko ya maji ikaharibu barabara, hakuna vijana au wababa wanaoweza kujitolea, hawana uzalendo. Kwa hiyo wapatikane waliao kwa ajili ya marika mbalimbali kuomba. Ni nani anayejitoa kumwombea mkuu wa polisi wa wilaya, kuombea polisi wa askari barabarani, matrafiki, anayeomba kwa ajili ya mapolisi watende haki? Unafunga na kuomba kuombea hilo. Ni nani anayefunga na kuomba kumwombea hakimu anayepokea kesi zaidi ya 100 kila siku, mashauri mahakamani yanafunguliwa? Unaingia kuomba kwamba Bwana, ondoa mashauri ambayo ni ya masingizio. Watu wamesingiziwa, aliyebaka ni mtoto wa kigogo, lakini aliyeonewa ni mtoto wa mkulima. E Bwana, yaepushe mashauri yao na makusudi yao ya moyo yaweze kuanguka. Ni nani anayejitoa? Leo hii kila nyumba ya ibada kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hakuna ratiba ya maombi. Ni maombi ya Ijumaa ya mkesha wanayoomba huku wamekaa afu wanapiga miayo. Ukienda Jumatatu unaambiwa siku ya vijana. Vijana nini? Wanajifunza sijui mambo gani. Jumanne si wa mama, sijui ngapi. Yaani hakuna siku maalum kwa ajili ya prayer. Hakuna. Kwa hiyo Bwana akaniambia anzisha nyumba ya maombi kila mkoa. Ndio maana huduma yetu tunayofanya nayo kazi iliyosajiliwa inaitwa huduma ya maombi toba kitaifa.
Inayojenga nyumba za maombi na kufanya makongamano ya maombi na kuelimisha jamii. Jamii iliyoharibika inalaumu serikali. Jamii iliyoharibika inalaumu wizara mbalimbali. Jamii iliyoharibika akili haijui kuomba. Sikiliza, watu wenye akili wanayatafuta mambo kwa roho. Unabadilisha ajenda wewe. Wewe ndio mwenye kubadilisha ajenda na kuweka kwamba leo hii rais anatakiwa aongee nini. Unaweka wewe maneno kwa rais kwenye maombi. Wewe ndio wa kuweka maombi kwa wabunge na spika wa bunge. Vikao vya bunge vikianza, unaweka maneno kwa maspika pamoja na kwa wabunge wote, hoja zao unazibadilisha wewe. Kwa nini? Mungu ameweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwa nini uliacha taifa lako? Kwa nini uliacha taifa lako bila kuweka walinzi kwenye kuta zake? Kwa nini? Sasa angalia, unayepambana naye shetani hana biashara, shetani hana kazi, shetani hana watoto anaosomesha, shetani hana mashamba wala hana duka la biashara. Kama ndio unayepambana. Mtu mmoja anaweza akawa na majini milioni 5, yani mapepo yanayomzunguka kumfuatilia. Utitiri wa mapepo milioni 5 kwa mtu mmoja ya kukosesha. Angalia ni gharama kiasi gani ya maombi unaotakiwa kuwa nayo. Na mataifa yaliyoendelea yalipoanzisha mpango wa teknolojia, angalia teknolojia kubwa iliwekwa kwenye mawasiliano ili kuwafanya watu wa Mungu wasiombe. Siku moja Bwana akanichukua katika roho, akanirudisha nyakati za kina Nuhu, nyakati za kina Ibrahimu. Dunia haikuwa hivi. Nikafanikiwa kuona nyakati za kina Paulo ambapo hapakuwa na television, hapakuwa na simu, hapakuwa na simu. Jinsi ambavyo muda wao waliotoa kwa Bwana, hawakuwa na muda wa mambo ya kishenzi kishenzi. Waulize vijana wanaofanya biashara za mitumba na mabodaboda na wamama wanaofanya biashara hapa sokoni kama wanajua mpango unaoendelea sasa hivi kuhusu Tanzania na hoja iliyoko mezani. Mnaujua? Hebu nyosheni mikono wale wanaojua mpango unaoendelea sasa hivi Tanzania. Hawasikilizi taarifa ya habari, muda wote ni nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu kwenye mapikipiki yao. Ni upumbavu tu. Unaweza ukasikia kuanzia asubuhi, unasikia sengeli asubuhi mpaka saa 7 za usiku ni sengeli tu. Likijana lipo tu kwenye bodaboda, yaani halijui linakokwenda wala linakotoka. Hamna akili. Tulipoanza maombi, Mungu akaniambia ombea wizara zote. Wizara ya kwanza ambayo nilianza kuomba nayo ni wizara ya afya. Wizara ya pili ambayo Mungu alinipa ajenda ya kuomba ni wizara ya elimu. Wizara ya tatu ambayo Mungu aliniambia niombe, wizara ya kilimo. Jana na juzi na wiki yote hii ambayo tumemalizia jana, jambo ambalo liko linalovuma sasa hivi linalohiti ni kuhusu Wamarekani kutoa misaada ya chakula kwa shule zote za Watanzania, ambapo chakula hicho kuna kampuni moja Marekani inayowafadhili wakulima, alafu kuna viatilifu vinawekwa kwenye chakula, wanapewa misaada wakulima wasambaze chakula. Ile kampuni inachukua chakula kwa wakulima, inataka ianze kutoa msaada Tanzania kwenye shule zote. Wakati kwa sababu maombi yameshatangulia, wakati Mungu amenipa ajenda hii, Bwana akanambia, tabiri uambie watu wangu, ijapokuwa njaa itakuja miaka 3, lakini bado kuna muda wa toba na kupata nafasi kwa Mungu. Hiyo ajenda ilikuwa bado haijaingia. Namshukuru Waziri Bashe, sio kwa sababu ametaka, bali kwa sababu tunaomba. Akasema jana, akasema haikubaliki, hatuwezi kukubali. Kama ni chakula na sisi Tanzania tunacho. Kwa hiyo kama ni misaada yenu ya namna hiyo hatuitaki. Kama mnataka kusaidia, wasaidieni wakulima waliopo Tanzania, sio walioko Marekani. Alafu kile chakula kinaelekea viatilifu vinapelekwa misaada shuleni. Kwa nini?
Wanataka kueneza ushoga kwa njia ya chakula. Sekta nyingine ni sekta ya afya. Maana yake afya ni tumbo lako. Kwa hiyo unaathirika, unapewa vitu ambavyo vinaitwa hormones. Unapandikiziwa hormones za jinsia ya kike ili wanaume wakila wapate kutamani kuolewa na waume wenzao. Na mabinti wakiwa na umri mdogo waanze kutamanisha wanaume, yaani kubadilisha maumbo yao. Hapata kuwa na mtu mbaya duniani. Hiyo ni kampeni ya wazungu. Kwa hiyo zile hormones zinawekwa kwa njia ya chakula. Kila mtoto mdogo anayezaliwa anakuwa na makalio makubwa na hips na matiti. Japo ni mtoto mdogo wa miaka 7 anaanza kuota matiti. Hiyo ni kampeni niliyoiona mimi katika ulimwengu wa roho mwaka jana, nikawaeleza watu mambo yanaenda kutokea. Nikaona katika roho, Bwana akanionyesha akaniambia, tazama mpango wa G7 wanaopanga. Nikapelekwa kwenye maabara moja Marekani, nikakuta nchi 7 zote za marais wamekusanyika, wanaandaa mpango wa kurusha virus kwenye mionzi ya jua, kwenye mionzi ya jua. Maana yake ni kwamba hiyo mionzi kazi yake ni kuwafanya wanaume wote wawe mazezeta wa Afrika, wasiwe na uwezo wa kuzalisha, ili kuangamiza kizazi. Maana kitu ambacho mkoloni alichojiapiza kwa roho ni hiki, kuifanya nchi za Afrika kuwa mateka tena kwa njia ya teknolojia, sio kwa njia ya utumwa na kuwatumikisha kwa ubabe. Ni kwa akili. Angalia leo hii kwenye television unabadilishiwa hii ikisha tamthilia hii inawekwa, inaanza kutangazwa nyingine. Kwa hiyo wamama na waume zao wanagombania vifurushi vya Azam kwa ajili ya tamthilia. Ukishika simu kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 2000 ndoa zilikuwa salama kwa asilimia 75. Mwaka 1980, hiyo ni research niliyofanya mimi, kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 2000, yani miaka 20, miongo miwili, ndoa zilikuwa salama kwa asilimia 75. Kuanzia mwaka 2000 teknolojia ya mawasiliano ilipoanza kukua mpaka mwaka 2020 ndoa zimebakiza asilimia 0.5 ndio ziko hai. Kwa ajili ya nini? Teknolojia. Si watu wananielewa? Najaribu tu kuonyesha. Leo hii watoto wote wanaozaliwa anapofikisha miezi 6 tu, kibembelezeo ni simu. Smartphone ndio kibembelezo, sio midoli, simu. Wangapi ambao watoto wao wanawasumbua wanalia simu? Uwe tu mkweli ili tuweze kuomba leo hiyo roho itoke. Nyosha mkono juu. Watoto wadogo miaka 2, mwaka 1, miaka 3, kila mtoto anataka simu ya baba yake, ya mama yake. Nyosha mkono juu. Asante Bwana, wewe umekuwa mkweli. Ina maana ninyi na mimi nasema uongo, si ndio? Ninyi mlioko hapa, ina maana ninyi ni wenye haki sana. Hamsumbulii na watoto wenu kwamba wanalilia smartphone. Na wewe pale mwingine, na wewe pale, na wengine huko nyuma. Asante. Si unaona hiyo takwimu? Hawataki midoli. Kuna kitu kimewekwa kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapokuambia kwamba hawa jamaa hawana mpango mzuri na Afrika, msaada wetu sisi ni kwa Bwana. Sisi hatuna akili ya teknolojia, hatuna sisi. Wale jamaa kila siku wanashinda kwenye maabara kuharibu akili ya Mwafrika. Sasa kitu ambacho ni mtaji wetu sisi kama Waafrika ni Mungu. Kuwa na Mungu wa kutosha, kuwa na Mungu mwingi ni kuwa na Yesu na nguvu zake, ili hizo nguvu kuzishinda kwa roho, maana ni roho ya Antichrist. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake ni kwamba tunapojikusanya pamoja kuomba, nitakapomleta kiongozi wa maombi katika wilaya ya Mbinga hapa, atatupa maelekezo tunakutana lini kwa wiki, siku mara ngapi, Na ni saa ngapi kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya vijana. Sasa nisikilize, pengine tukiomba kidogo, inawezekana jana waziri wa kilimo akatoa msimamo wake na kamati yake kukataa msaada wa hicho chakula, lakini mkilegeza maombi unashangaa baada ya uchaguzi chakula hicho kinatolewa usemi, tumetuma watu wetu wabunge wameenda nje ya huko Marekani, wamefanya utafiti, tumegundua kwamba hivyo viuatilifu havina madhara, kwa hiyo pokeeni. Sio, mmeelewa? Ukilegeza maombi, kiongozi aliyeko mbele yako anabadilisha mwelekeo. Ukikaza maombi, anakuwa upande wa Bwana. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama, si vya siasa. Sisi wahubiri kazi yetu ni kuwapa hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ili kubadili nyakati na majira yaliyoamliwa na yule mnyama na yule joka na yule nabii wa uongo. Kazi yake ni kutenda kazi, naye anatenda kwa biashara. Angalia biashara zinazofanyika. Mpe mtumishi wa Mungu anisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Biashara zinazofanyika, nafikiri 14 Ufunuo 18.
Nisome kitabu cha Ufunuo.
Angalia biashara zinazofanyika, alafu nitakwenda kukwambia maana ya neno telephone. Nini maana ya neno telephone ambapo inaitwa simu? Alafu nini maana ya neno television? Kila herufi ina maana yake, na kila herufi ina operate ndani yako kuharibu maisha yako. Someni mstari wa kwanza mpaka wa 11 tuone biashara
Ufunuo sura ya 18.
Sura ya 18.
Tutaanza na ule mstari wa kwanza.
Tunaanza na mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaongozwa kwa utukufu wake.
Maandiko yanasema, ndiyo, Ndiyo.
Akalia kwa sauti kuu akisema,
Akalia kwa sauti yule malaika akinena,
umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu,
umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome za kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza.
Na
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wako.
Sawa.
Na wafalme nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu zake.
Sawa.
Mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu,
wala msipokee mapigo yake,
msipokee mapigo yanayokuja,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Na Mungu amekumbuka maovu yake.
Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili,
Mlipeni kama yeye alivyowalipa, mkamlipe mara mbili.
kwa kadiri ya matendo yake katika kikombe kile.
Sasa huyu Babeli anayezungumzwa, mama wa makahaba, ni dunia.
Katika kikombe kile alichochanganyishia, mchanganyishieni maradufu.
Ulimwengu. Sawa.
Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni na kadirio.
Maana yake hii dunia unavyoiona inakwenda kuwa maganjo. Ndiye mama wa makahaba ambaye anazini na wafanya biashara. Maana yake chini ya ardhi kuna madini, kuna mafuta. Mafuta leo ndio yanayogombanisha watu wa pale Kuwait, waligombania mafuta, kule Libya mafuta. Haya, ukitoka hapo ukienda hapa Kongo ni dhahabu iko chini. Maana yake huyu ndiye mama wa makahaba ambaye wafalme wanauana na kumwaga damu za watu wengi wasio na hatia kwa ajili ya mali iliyoko katika ulimwengu. Ndio maana Yesu alipokuja, alipopelekwa kule nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, maandiko yanasema baada ya siku 40 mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndio mwana wa Mungu.
Yes.
Jaribu la mwisho akamwambia, unaona hizi mali za duniani zote nitakupa wewe ukianguka na kunisujudia.
Yes.
Tuendelee.
Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja,
Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja kwa siku moja,
mauti na huzuni na njaa,
mauti na huzuni na njaa,
naye atateketezwa kabisa kwa moto.
naye atateketezwa. Ndipo Bwana akasema, nitaikunja dunia kama vile mtu akunjavyo karatasi,
Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
Na hao wafalme wa nchi waliozini naye
Anaposema wafalme wa nchi, Anamaanisha marais, viongozi wa dunia, mataifa makubwa duniani wamezini naye. Kwa nini? Wanaua vizazi visivyokuwa na elimu, visivyokuwa na akili ya kutawala mali zao, alafu wenyewe wanachukua ile mali, alafu wanawatumia ninyi virus, virus kama corona, virus kama roho za ushoga, virus kama roho. Sasa hivi vyuo vikuu havishikiki. Yaani nakwambia ni hatari. Mtoto wako anapoenda chuo kikuu ni hatari kuliko kawaida, ni hatari kuliko kawaida. Yule binti aliyekamatwa mwaka jana mwanzoni, aliyekuwa anatumia chupa ya Pepsi kufanya nayo ngono, wangapi wanakumbuka? Hata wajui watu wa Mbinga, hamjui, hamjui. Tuendelee kusoma.
Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
Wakisema,
Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Biashara itakoma, hakuna, hapatakuwa na biashara tena. Taja hizo biashara.
Biashara ya dhahabu na fedha,
Biashara ya dhahabu, kama vile unavyoenda kwenye mabenki unakuta kuna skrini pale, utaona biashara ya fedha. Pesa ya Uganda leo yanunuliwa kwa shilingi fulani ya Tanzania, dola yanunuliwa kwa shilingi 2500, sijui utaona euro sijui kwa shilingi ngapi, paundi. Kwa hiyo ni biashara ya fedha, itakoma. Biashara ya dhahabu itakoma,
na kito chenye thamani,
na kito chenye thamani kitakoma, na lulu, na kitani nzuri, nguo kama za Uturuki, na zambarau, na hariri, na nguo nyekundu kama zile ambazo mnapamba wakati marusi wanakanyaga zulia jekundu, zitakoma.
na kitani nzuri, na nguo ya rangi, na zambarau, na hariri, na nguo nyekundu, Na mti wa udi.
Na anaposema na mti wa udi, maana yake unategemewa kwa uganga. Ule mti wa udi unauzwa kwa pesa nyingi. Unakuta kamti ka udi mtu anawasha asubuhi anapotaka kuingia kwenye duka lake. Biashara ya udi itakoma.
Na kila chombo cha pembe.
Na kila chombo cha pembe. Anaposema chombo cha pembe, maana yake cha kufanyia uganga.
Na kila chombo cha mti wa thamani nyingi.
Na kila chombo chenye mti wa thamani nyingi.
Na shaba.
Na shaba.
Na cha chuma.
Na cha chuma.
Na cha marimari.
Kama mnasikiaga kwamba tunachimba madini, tunapata sijui makaa ya mawe, sijui dhahabu kule mjini Mtwara kule mneta nini kule gesi, mawe ambayo tunatoa gesi, vyote vitakoma.
Vitakoma.
Tuendelee.
Na mdalasini.
Na mdalasini.
Na iliki.
Na iriki.
Na uvumba.
Na uvumba.
Na marihamu.
Na mariamu.
Na ubani.
Na ubani. Na ufukuzia kuita majini. Mtakosa ubani wa kuita majini, kufukiza kwa nyumba zenu za ibada. Itashindikana hiyo biashara. Tuendelee.
Na mvinyo.
Na pombe, kama baa zinavyowapa watu pombe sasa hivi, zitakoma hizo biashara.
Na mafuta ya mzeituni.
Na mafuta mnayopaka ya nywele ya mzeituni, ili nywele zenu ziweze kukubalika kusukwa vizuri na kuweka mawigi.
Na unga mzuri.
Na unga mzuri.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe. Kama biashara wakati Ukraine alipokuwa amepigwa na Urusi. Ukraine ndio mzalishaji wa ngano duniani, mkulima mkubwa wa ngano. Unajua ngano ilipanda ghafla. Mataifa mengine ya Ulaya Mashariki yanategemea kupata ngano kutoka Ukraine, hawakupata chakula kwa sababu Ukraine amevamiwa, na hiyo ni vita ambayo imedumu kwa mwaka mmoja. Sasa hii vita inapigwa miaka 7.
Yes.
Miaka 7 non-stop.
Yes.
Tuendelee.
Na farasi.
Na farasi.
Na magari.
Na magari mnayoagiza Dubai, biashara itakoma. Na Japani haitatoa tena magari.
Na miili.
Na miili.
Na roho za wanadamu.
Anaposema na miili, maana yake ukienda upande wa kule Bagamoyo, hata hapa Mbinga kuna biashara inafanyika ya miili. Ukienda Bagamoyo maeneo ya Milingoti kuna biashara ya misukule. Ukiingia pale Kariakoo Wewe uliye na jicho, siku moja tulikuwa tunakwenda kutafuta kifaa fulani miaka 5 iliyopita, niko pale Kariakoo kwenye maduka ya Wapemba. Sisemi kwamba Wapemba wanafanya hiyo biashara, ila mimi nasema ule upande wa maduka ya Pemba Kariakoo. Bwana akanifungua macho akanambia, angalia wanaouza humo ndani. Nilipotazama watu wako uchi, alafu ni wadada, maziwa yamesimama hivi, ndio wanafanya biashara, watu wamejaa kwenye maduka, alafu watu hawaoni. Nilipofanya macho namna hii nione vizuri, nikaona ni watu wazima tena. Nikasema Bwana nifungue macho nione. Nikaona tena wale wadada wazuri warembo, nywele mpaka hapa, alafu wako uchi, wanauza biashara ya mili, misukule. Misukule imewekwa kwenye maduka makubwa, kwenye mamoo makubwa. Kama ukienda Dubai wanaosimamia biashara maeneo mengi ni majini ndio yako madukani, kwenye maduka ya mashowroom ya magari, maduka makubwa ya simu, ni majini ndio yanayofanya biashara pale. Wewe unamwona ni mtu, ni mwanaume amevaa mapete huku kote, kumbe ni jini. Biashara za miili, maana yake unasema oh, tumemzika amekufa. Sikiliza, huo sio mwili wake, ni gogo. Saa ingine ni mwili wa mbwa, ni maiti ya mbwa. Najaribu tu kuonyesha upate kuona. Endelea kusoma. Miili na roho Miili na roho.
za wanadamu.
Anaposema roho, maana yake watu wanakufa, watoto wachanga. Kuna wakina mama wanaua watoto wachanga, wanafanya biashara. Sasa hivi nchi ambazo zimeendelea duniani hawataki kuzalishwa na mwanaume. Kuna namna inafanyika maabara. Siwezi kukuambia leo, muda utoshi. Ndio maana kizazi cha leo nilikwambia jana hakitapita. Sasa hizi biashara zinakwenda kukoma. Alafu watu wanajitahidi eti mataifa ya Afrika eti yanataka kuendelea yafike kama nchi za Ulaya. Haiwezekani. Mpaka tuwe na Mungu wa kutosha. Sio swala la teknolojia. Marekani imeanza kuwa na teknolojia mwaka wa 500. 500 baada ya Kristo, mwaka wa 500 ikaanza kugundua treni na kuendesha mameli kupitia makaa ya mawe. Utashinda nao leo? Watu ambao ukienda pale Uingereza, London pale City, mvua huwa hainyeshi, kuna kioo angani. Square mita zote za eneo la London mvua hainyeshaji. Watu wasema mvua inyeshe mashambani. Wameweka kioo juu. Na nguzo hazionekani. Nguzo ziko wapi? Zilizoshikilia hicho kioo. Wewe unasema mzungu. Unamjua mzungu wewe? Tangu lini mzungu akampenda mtu mweusi? Tangu lini? Akikupenda mzungu ujue kuna kitu anakitaka kwako. Akisha kipata anakuacha maganja. Jaribu tu kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari kuipokea injili ya mabadiliko ya siku za mwisho iletayo wokovu, wokovu wa kweli? Sikuhubiri dhehebu wala sikuhubiri dini. Ninamtaka mtu wa Mungu aliye na uchungu, aliye tayari kubadilisha maisha yake, jina lake lifutwe mchangani likaandikwe mbinguni. Jina lake lifutwe mchangani likaandikwe mbinguni. Huu sio wakati wa kuwategemea wanadamu tena. Wakati wa kuwategemea wanadamu umekwisha. Watu wanaweka tumaini kwa viongozi wao wa dini, wameliondoa tumaini kwa Mungu, wanaogopa wachungaji, hawataki kuchukua hatua za ziada za kumtaka Mungu kibinafsi. Mimi nakufundisha umtegemee Bwana Mungu mwenyewe.
Uwe na msimamo wa kimungu ndani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 ule mstari kuanzia wa 5, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake, hataona mema yatakapotokea, atakuwa kama fukara nyikani. Amelaniwa kabisa, hatajua mema yanapotokea. Lakini amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana, amfanyie Bwana kwa kinga yake. Acheni kuwategemea waganga. Leo hii injili ambazo zinakusanya watu wengi ili zipate kuaminika ni za mawakala wa mapepo, maagenti. Ni maagenti ambao hawataki kuihubiri injili ya wokovu ili roho iokoke. Mwili utabaki hapa duniani, lakini kama roho yako itakuwa na nguvu ya kushinda mwili, utaenda pamoja na Yesu. Wanakuhubiri injili za mafanikio, zitakusaidia nini? Yesu akasema hata ukiupata ulimwengu wote huu, ukipoteza nafsi yako. Wakati anazungumza kwenye ile Marko, anasema muogopeni yule awezaye kuua mtu roho na mwili akautupa. Akisha kumuua mtu ana uwezo wa kuitupa roho katika jehanamu, ambamo humo funza wao hawafi wala moto hausimiki. Wale funza wa jehanamu wanatembea, wanauma kote kote, wanauma huku, wanauma na huku. Jilinde mwenyewe, jisimamie, uwe na wokovu thabiti, umche Bwana. Asiondoke mtu katika mkutano kama sijafanya maombi kwa ajili yake. Wale mlio mbali msogee. Nataka tumuombe Bwana, alafu nimlete kiongozi wa maombi anayeongoza maombi ya kiwilaya, maombi yanayoombwa kwa ajili ya kanisa la Mungu, maombi kwa ajili ya taifa la Tanzania, maombi kwa ajili ya hali ya watoto wa Tanzania, maombi kwa ajili ya mabinti wa Tanzania, maombi kwa ajili ya mabinti na watoto wetu walioko vyuoni, watoto wetu wanaokaa maboarding wanafanyiwa vitu vibaya mno. Ni hivi tu hatuna akili ya kutosha. Simama, sogea. Simama usogee. Sogeeni mbele wote.
Jesus.
Tulio tayari kuwa wana maombi wa kuiombea Mbinga mchana na usiku bila kujali dini zetu. Mimi sikwambii utoke kwenye dhehebu lako, sina mpango wa kukwambia utoke. Wewe endelea tu na dhehebu lako. Nataka uwe muombaji kwa ajili ya vijana wa Tanzania, kwa ajili ya mabinti wa Tanzania, kwa ajili ya watoto wanaozaliwa, kwa ajili ya wamama wanaotoa mimba wanatupa watoto wao chooni.
Yes, Lord.
Mama mmoja kule Iringa akamuua mtoto wake, binti mdogo ndio nzao ya kwanza, miaka 22, kamnyonga mwanaye akamweka kwenye ndoo ya maji. Wote mliona hiyo sinema, mliona hicho kwenye mitandao ya kijamii. Inauma. Tupite mbele ya jukwaa hili, ni mikono yangu iwe pamoja naye. Naomba tupite huku. Tunaotaka kubeba mzigo kwa ajili ya Tanzania, kubeba mzigo kwa ajili ya Mbinga, tumlilie Mungu. Mungu atupe neema, tusimame pamoja naye.
Randa rabosiki. Rabosiki riboshata.
Mtumishi wa Mungu Alfa, pita huku mbele jukwaani tuweze kuendesha haya maombi.
Rabasiko rabosiki.
Sogeni tu watu wa Mungu, sogeni tu. Njoni huku vijana, njoni tu tuweze kubeba taifa letu, tubebe wilaya yetu, tubebe mkoa wetu.
Rosiki riboshete.
Kwani niwaulize, baba zetu waliotuzaa wako wapi? Wengine wamelala, mama zetu waliondoka, wengine mmezika watoto wadogo, wameenda wapi? Ni sehemu mbili tu, jehanamu, kuzimu au mbinguni. Kwa nini tusio upande wa Bwana? Kwa nini tusio upande wa Bwana?
Randa rabosiki.
Kwa nini tusio upande wa Bwana?
Yes, Lord Jesus.
Nyosha mikono yako juu. Nimetembelea
Naomba hiyo pikipiki uisogeze mbele kidogo.
Sasa narudi Nena nazi tubu dhambi, Bwana narudi, oh, narudi Bwana, narudi, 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 kutoka mbali. Sasa, sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Wakati walioko mbali wanazidi kusogea karibu, wala ambao mmekwisha kufika hapa, nataka uwe mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu.
Baba nakushukuru. Reka.
Sema, Bwana Yesu, najiungamanisha na ufalme wako. Naomba unifanye mmoja wa watoto wako wapendao. Nimesikia neno lako, nami moyo wangu unaniuma. Unaniuma juu ya watoto wachanga, unaniuma juu ya wamama, kwa sababu shetani amewaza mabaya, nasi hatuna mahali pa kwenda isipokuwa katika nyoyo zako. Kuanzia sasa Bwana, naomba neema yako, naomba nguvu yako, naomba na uweza wako ukanifunike. Ninapoenda kuomba kwa ajili ya taifa, napoenda kuomba kwa ajili ya nchi, niwe nimepata kibali machoni pako, niwe nimepata kibali machoni pako, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mungu mwenye Baba, simama pamoja na sisi.
Baba, simama pamoja na sisi. Simama pamoja na sisi.
Simama pamoja na sisi.
Simama pamoja na sisi katika taifa letu, katika taifa letu Bwana, maana maadui zetu wanatuwazia mabaya juu ya taifa hili, wanatuwazia mabaya kuteketeza kizazi hiki, wanatuwazia mabaya, wanayo mipango ya kuharibu hiki kizazi, lakini kwa neema yako, lakini kwa neema yako na kwa neno lako lililosikiwa jioni ya leo, uweza wako na nguvu yako ikatufunike, ikatufunike mipaka yote ya nchi ikafunikwe, mipaka yote ya nchi, mikoa yote ifunikwe na uweza wako, uweza wako ukaifunike mipaka yote ikafunikwe, hata kama adui yetu atakuwa na nguvu, lakini uweza wako ukamshinde, ukamshinde.
Simama pamoja na sisi. Katika taifa letu. Taifa letu au maadui zetu wanatuwazia mabaya juu ya taifa hili. Wanatuwazia mabaya kuteketeza kizazi hiki. Wanatuwazia mabaya. Wanayo mipango ya kuharibu hiki kizazi. Lakini kwa neema yako, lakini kwa neema yako, na kwa neno lako lililosikiwa jioni ya leo, uweza wako nguvu yako ikatufunike, ikatufunike, ikafunike mipaka yote ya nchi, mikoa yote ifunikwe na uweza wako, uweza wako ukaifunike mipaka yote ikafunikwe, hata kama adui yetu atakuwa na nguvu, lakini uweza wako ukamshinde, ukamshinde.
Rapapapapapaseke ripo ripasakanda rabasaka riposekerapa. Endelea sasa kuomba, endelea kuongea na Bwana, ongea, omba na Bwana, omba na
Endelea kuomba mahali hapo, endelea kuomba.
Piga kelele, omba.
Mungu aliye hai.
Endelea kuomba, endelea
Endelea kuomba, omba kwa nguvu
Piga kelele, omba,
kuomba.
zote.
omba.
Rata
Endelea
Omba
sekera, omba
kuomba, endelea kuomba
kwa ajili ya
kwa nguvu.
mahali hapo.
oh.
Kuna nguvu itashuka juu yako, kuna nguvu itashuka juu yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Inapokuwa inashuka hiyo nguvu, kama unasikia kupasuka, usizuie kupasuka, usizuie kupasuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Endelea kuomba wewe mama, endelea kuomba. Endelea kuomba wewe baba. Endelea kuomba. Mwite Bwana maana yuko mahali hapa. Mwite Bwana, mwite Bwana.
Uwezo wa Mungu ukasimame sasa, na nguvu ya Mungu ikasimame sasa, na utukufu wa Mungu ukasimame, maana hakuna aliye kama wewe.
Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akatembee sasa juu yako, Mungu akadhihirike juu yako, na uwezo wa Mungu akadhihirike katika jina la Yesu Kristo.
Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana. Mwite Bwana atakusikia mahali hapa. Mwite Bwana atakusikia mahali hapa.
Ninavunja katika jina la Yesu.
Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana.
Neema ya Bwana ikae juu yako.
Mwite Bwana, mwite Bwana.
Rapa siko rapa lege ripo siko rapa saka.
Mwite Bwana, mwite Bwana.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Mwite Bwana, mwite Bwana. Pitalo majina yote katika jina la Yesu Kristo.
Yes Lord. Ni heri, ni heri, ni heri kubeba mzigo wa wengine. Ni heri. Amebarikiwa yule anayeangalia maisha ya wengine. Amebarikiwa mbinguni, taji yake ni kubwa sana.
kuliko anaangalia mambo yake binafsi. Tazama mizigo ya vijana, tazama mizigo ya mabinti, tazama mizigo ya watoto wetu walioko shuleni, walioko vyuoni. Hebu watazame hawa watu. Oh Yesu Baba, asante Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.